Sawa.
Nyoka kijani.
Kwa madili ambayo unapata kwa mwisho wa mwezi unajionaje yani? Unaweza ukashare labda kidogo unafika kwenye thamani gani hivi?
Ah, utaniletea majambazi bwana wewe. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Unajua usiposhukuru kwa kidogo Mungu hawezi kukupa kwa kikubwa akashukuru. Nashukuru kwa sababu sikuwa nacho na sikuwa na formula ya kupata kwa kitu ambacho nakipata sasa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Kinapatikana, watoto wanasoma, na kitu ambacho mimi nimekiwekeza kikubwa kabisa ni watoto wangu kupata elimu.
Na watoto wangapi?
Watano kupata elimu.
Mmoja umezaa na Masha au wawili na Masha?
Nani?
Masha.
Masha. Hebu niangalie vizuri bwana video na wewe bwana wewe. Eh? Ah, mimi sije kuzaa na Masha. Kitu ambacho kibila alikuwa mpenzi wangu. Iko tulikuwa tuna mahusiano miaka 10 nyuma huko.
Kila mkoa kupata mtoto.
Tulipata mtoto lakini alifariki. Hii ndio kauli ambayo kasi tunaisema. Mtoto pata lakini alifariki. Kwa hiyo vile unavyoona wale watoto wangu, Masha mimi najua ni amekuwa yani watu ambao tumekuwa mtaa mmoja. Unaona ukiwazungumzia mastaa tulikuwa watu watatu tu kipindi hiko. Star kwanza alikuwa Ben Paul. Wewe unajua kwamba Ben Paul sisi tumemfunza kucheza mpira, alikuwa juu.
Gani hiyo?
Vingunguti hiyo. Unauliza vipi? Vingunguti huko Kichangachui, unajua eh?
Nasikia.
Sasa ndo alipolelewa huyo Ben Paul, ndo kamuulize vizuri, si ndo kaka zake.
Kwa amekaa Vingunguti.
Unaona vizuri, si ndo tumemlea Ben Paul. Unamwona leo kwa sasa. Kwa mastaa ambao tulikuwa kwa Vingunguti ni watatu, ambaye Ben Paul, Dr. Kumbuka, Mashalavu ndo huyo kaja. Kwa hiyo maana tu mtu ambaye tumeishi kwenye hali nzuri, yani tunajuana. Unaona vizuri, familia zimekuwa family friends, zinajuana kitambo. Kwa ndo mahusiano yalianzia huko. Lakini
Na sababu ya kuachana?
kwani unamwona Masha mambo yake alivyo au umeona? Wewe kuna mwanaume gani anaweza kukaa na Masha kwa mambo yake unaona?
Kwa ni alikuwa timu eh.
Masha chakalamu. Wewe chakalamu yule anakulipua bombadia ile. Unaona vizuri. Kwa hivyo lakini ni mshikaji wangu sana, damu yangu sana. Unaona vizuri, mapenzi yetu hayafagi. Kila ukikutana watu wana mapenzi yetu yanaendelea. Tumekuwa mapenzi ya kazi. Mapenzi yale ambayo tushakuwa watu wazima sasa, tunasema kwamba kila mmoja atumie kila anacho ili kuweza kusongesha kutafuta njia ya maisha. Kwa hivyo
Sasa hao watoto wako wote ambao ulionao umezaa na mwanamke mmoja au tofauti?
nikaa na mwanamke mmoja ifanane sura nini kwa kutoa shule. Kila mtoto na mama yake. Ona nionaje kana mwanamke mmoja mimi nilikuja naye kwenye mfuko wa uzazi. Kila mtoto na mama yake. Mimi nataka mtoto chotara na watoto wa rangi zote mimi. Watoto rangi zote ninazo. Nikimisi Msomali napata Msomali. Nikimtaka mtoto chombe shombe napata mtoto chombe shombe na mtoto wa Kipemba, mtoto wa Kiarabu. Kwa na watoto mimi wa rangi zote nyumbani kwangu.
Hadi mzungu.
Ha, unabwata ndo anakuja soon sasa hivi sasa. Sasa hivi ndo anakuja soon. Unaona vizuri eh?
Na wote unawahudumia.
Yaani kitu ambacho mimi ni mpenzi. Unajua mimi ni mpenzi wa watoto. Mimi hata nisikie sasa hivi kwamba nilitembea na mtu akaniambia mimi nina mimba yako. Haijalishi. Nina kinotebook changu naandikaga matukio yangu. Naangalia je, ile tarehe yangu na ya kwako sawa? Nimekubali. Madhari kama nilidate na wewe nimekubali. Kwa hiyo mimi mtu ambaye napenda watoto siwezi kumwacha mtoto. Unaona vizuri watoto wangu wote niko nao, nasoma, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwanangu wa kwanza yuko form 3, so yuko vizuri. Mwanangu wa pili ambaye amemaliza la saba mwaka huu anamaliza, unaona vizuri. Mwanangu wa tatu yuko darasa la 5, mwanangu wa nne yuko ameanza primary, mwanangu wa tano ndo kana miaka 2.
Sawa, nikurudishe kwa Lolo, naona Maua Sama amepata ubalozi. Na wewe ni mmoja wa watu ambao ulikuwa tena nasikia ni PR wake.
Afisa mahusiano wa Maua Sama.
PR wa Maua. Mahusiano vipi dada yetu? Mbona hatumuelewi kidogo mtandaoni?
Ha. Maua msili. Maua msili, Maua mimi nakwambia katika watu asili Maua usicheze na Maua. Lakini habari ya mji wewe yaoni kwa mjini.
Anaonekana video video tu hivi hapa kutuambia huyu sasa bwana mshemeji yetu tuambie.
Bwana we usitafute yako ndugu yangu, hamna hata kitu cha siri. Maua ana deti na meneja wake. Umeelewa vizuri eh? Sikuficha ndugu yangu. Ya nini kae na kitu hapa rohoni mama kinanichukucha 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 kinanichukucha.
Maki huyu huyu.
Bwana we, ndio yeye huyo, pigia mstari kama Lula mwalimu. Nani?
Ndio boyfriend.
Na ndio Maua pale mtoto kafika.
Tulisikia anatoka na mzungu.
Asubutu mzungu wake labda Maki. Mzungu huyo Maki. Maua ndio mzigo wake Maki, wakufa na kuzikana. Unaona vizuri. Na sio leo la sijali. Huu mwaka karibu wa 10 sasa. Kimya kimya. Huu mwaka wa 10 kimya kimya. Na kama unakumbuka Maua alimwambia, alimpongeza Majizo akamwambia kwamba waambie wadogo zako na nini? Waoe. Wewe unafikiri fumbo lilikuwa nani? Maki aoe na yeye. Na anakuambia kwa madili anakula Maua mwaka huu maliziki. Na harusi kwa ile ile ya Lulu. Ya kimya kimya, watu kanisani watu wa 10. Nimemaliza, haina mjumbe wala mwenyekiti.
Lakini ile ya Lulu vipi huku mtandaoni? Naona kama kuna wengine wamependa, wengine hawajapenda.
Ile ndo harusi wewe. Ile ndo harusi. Watu waliongea sana, hizi kuoa, mara anafanya hivi, mara anafanya hivi. Walimziaki sana yule dada watu. Mvumilivu wa mbivu. Na Lulu sasa hivi amekuwa. Lulu sasa hivi ndo mwanamke ambaye unaweza kumsemesha mbele ukasema mwanamke, wewe nitajie top 5 watoto wa mjini wanawake ambao wana power. Wengine wote chali kama mende walipigwa na fagio la chooni. Miguu juu.
Taja, ukimtoa Maua Sama. Ukimtoa Maua Sama, mimi nakutajia wanawake ambao wako vizuri. Sawa eh? Maua, Lulu. Lulu sasa hivi huwezi kumchokonoa chokonoa hivi kama unachokonoa meno na tustiki yako. Unaona vizuri kwa sababu ni mwanamke ambaye tayari ameshakuwa kwenye brand kubwa na mtu ambaye anamiliki sasa hivi ni mtu ambaye mwenye IQ kubwa. Unaona vizuri eh? Unafikiri Lulu kutulia mchezo ni kwa Majei? Eh? Kaona future yangu baadaye hapa baba mjengo, migorofa hii, miredio hii inafunguliwa kila siku migorofa ndo kama hii. Kaona thamani yake anaenda wapi? Akaona bora angalie. Na ndo kitu ambacho nikwambia kwamba Lulu sasa hivi sio mtu wa mdogo mdogo kama unavyomchukulia poa. Lulu ni mtu sasa hivi mkubwa. Unapozungumza watu wanawake ambao wenye impact, unamzungumzia Elizabeth Michael.
Unatamani nani mwingine star maarufu wa kitambo hicho toka Lulu anaigiza naye mpaka leo aingie kwenye ndoa?
Wako wapi? Nani kwanza nuru ya ndoa hawana. Wewe mnastagana na nuru ya ndoa? Eh? Watu wanakonda mipete yao, kikonda konda nayo, kinenepa nenepa nayo mipete mama mpaka sonara kaisahau walivyochongesha lini. Mipete mama imekuwa ya silver, mipete imekuwa gold mpaka imepauka kwa sabuni za kufulia. Unafanya mchezo nini wewe? Ndoa baba sio unaolewa hivi hivi tu, uwe na sababu video, uwe na mtu unamwaminisha kuoe. Mimi nije tu nivuje goti kuoe wewe. Inahusiana nini? Kuna kitu gani ambacho nimekiona kwako?
Lakini kuna wengine wako kwenye mahusiano tayari na wanafahamika. Utamuoni yoyote?
Ya wapi mahusiano yao bwana, kama pipi tu zinauzwa magengeni. Wana nini? Wao mahusiano ya embe ya msimu. Disemba Disemba. Mahusiano hayo. Mahusiano kanyaboya hiyo. Hiyo kanyaboya damu yangu. Mahusiano mtu atakuwa kwamba usome mtu wangu yuko vipi. Ndio raha mahusiano. Raha mahusiano tu msimamo. Unaona mahusiano ya Majizo na Lulu. Unaona mahusiano ya Maki na Maua. Wewe ulikuwa unajua kama Maki ndio zigo lake Maua. Sasa unakuwa unasema na mzungu na mzungu na mzungu na mzungu, lakini mzungu wake Maki. Uangalie walivyofanana na kimo. Futi zao kama viti 5 kwa 6 waje kunji. Unaona vizuri?
Sasa nyingine unamuona Maki anaendesha gari ya Maua kumbe.
Na ninavyoomba habari ya mjini, Maua kafika akakolea kwa bwana. Aya, Maua hapa kupindua hapa. Anazidi kuchuchuma, tuna wimbo wake chuchuma, chuchuma, anachuchuma na Maki.
Tumalize dokta. Una lipi la kuambia Watanzania?
Mimi na Tanzania na kwanza nikupongeze video. Ni mtu ambaye mimi nikiona interview na naomba watu pia watu wengi sana wafuate idea kutoka kwako. Ni mtu ambaye unaongea kitu ambacho kinaleta impact kwenye jamii. Ukifanya very exclusive, yani inakuwa ile standard exclusive, unaona vizuri eh? Unajua kumsoma mtu nicheze naye vipi, unajua kusoma huyu ni nani. Kuna watu wengine wangeweza kujadili maisha ya watu hapa. Watu wa media hizo online wangekuwa na wanafuata kitu kwako. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaaso, unapambana, na ni mtu ambaye pia kwa ajili ya pili hata mimi pia nakuangalia kitu ambacho hujui, role model wangu pia nakuangalia kwa kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo big up sana damu yangu, vijana tupambane, tusilewe sifa. Ifikirie ile laki tano yako unaitumia, je, kesho una uhakika upata milioni? Jione uchungu kidogo kikupeleke kuwa kikubwa. Hivyo tu vijana, tupambaneni.
Nashukuru sana.
Shukrani sana Vilo.
Cheers.